Mimi mwenyewe natamani kuwa kama mtu fulani, and then ukakataa kukaa chini, ukakataa kujifunza, ukakataa kupanda, ukakataa kuwekeza, hautakuwa kama mtu fulani. Kwa hiyo kama unahitaji kuwa kama mtu fulani, lazima ndani yako uwe na kitu fulani, ubebe shauku, ubebe nia, ubebe juhudi na ukubali kuishi mazingira ambayo yatakubidi uishi kwa wakati huo ili uweze kufikia kama mtu fulani. Lakini usije ukalazimisha kuishi maisha ya hivi wakati uwezo wako uko chini. Kubali kunyenyekea juu ya kile kitu ambacho unakifanya, kubali kujifunza, kubali kuweka juhudi na jitihada, ili kadri siku zinavyozidi kwenda, unavyozidi kupanda ndivyo unazidi kuongeza hata kiwango chako. Kadri unavyozidi kupanda unaongeza kiwango cha matumizi. Lakini ukitaka kuwa kama mtu fulani, yani ghafla tu from nowhere uwe kama yeye, hauwezi kufanikiwa hata mara moja. Maana kila unayemuona leo, unayemtamani uwe kama yeye, alikubali kukaa chini. Kuna wakati alikosa hata shilingi 100. Kuna wakati labda alilala njaa, kuna wakati alipitia kukataliwa, kuna wakati alipitia kushindwa na kudharauliwa, kuto kukubalika, lakini alivumilia, kukata tamaa, aliweka bidii katika kile anakiamini, alikipambania mpaka akafika hapo. Kwa hiyo kila unapotamani kuwa kama mtu fulani, hakikisha ndani yako umebeba nia ya dhati kwamba nitakubali kukaa chini, nitakubali kujifunza, nitakubali kuweka bidii, nitakubali kuto kukatishwa tamaa kupitia adha, dhiki, misukosuko ili niwe kama fulani. Lakini usitamani tu alafu mwisho wa siku ndani yako ukashindwa kufanya kile kitu kwa sababu ulifikiri ni kitu rahisi. Sio rahisi. Kuwa kama fulani sio kitu rahisi. Inahitaji kujitoa kweli na inahitaji kukubaliana na mazingira yoyote. Kila ambaye unamuona amefanikiwa leo alishapitia mazingira ya kukataliwa, alidharaulika, alikosa kula, kuna wakati alikosa 100 kwenye kile kitu ambacho anakifanya, kuna wakati alianguka, alihisi kwamba labda hataweza tena. Lakini kilichosababisha awe pale mpaka wewe leo anakuinspire, ukimuona unatamani kuwa kama yeye, ni kuto kukata tamaa, ni kukubali kukataliwa, ni kukubali kuaibishwa, ni kukubali kukosa hata 100, hakuwekeza tamaa. Ukiwa una ndoto ya kuwa kama mtu fulani, lazima kitu ambacho kinaitwa tamaa ndani yako kiondoe, alafu kubali kuishi mazingira ambayo yanakuruhusu kuishi kwa wakati huo ili uwe kama mtu fulani au ufikie ndoto zako. Naitwa Pastor Esther Samuel na Mungu wa mbinguni akubariki. Amen.